Ufuatao ni muhtasari wa habari. Rais Samia Suluhu azindua utolewaji wa chanjo ya korona nchini. Baadhi ya wasanii washikiliwa na jeshi la polisi kwa kuchochea vyanzo vya moto nchini. Na katika michezo, Mohamed Dewji aipatia Simba Sports Club shilingi bilioni 20. Kwa habari hizi na nyinginezo nyingi, usikose kuungana nasi hivi punde. Habari yetu iko tofauti kidogo na mlivyozoea. Tutaanza na kipima joto.
Kabla ya kipima joto kwenye news, tunasikitika kutangaza vifo vya marapa feki.
Kumradhi. Wewe bwana, mimi si ndo ninayesoma habari hapa, mimi si ndo ninayejua hii naipangilia vipi. Sasa wewe unaingilia jamani, huyu vipi huyu?
Mazungumzo baada ya habari.
Sawa, sasa kwa nini aingilie? Mimi naendelea.
If I'm not mistaken, umegeuza gazeti.
Kasha nichanganya yule. Yaani mimi mkiniingilia hapa, mimi habari yenyewe naikatishia hapa hapa.
Sikatishe.
Basi naombeni utulivu sasa. Kumradhi. Ndugu mpenzi mtazamaji wetu, hautakiwi kuwa na wasiwasi kwa sababu habari yetu haitoishia kuruka tu katika mtandao wa YouTube, bali itaruka kila kona.
Kwenye redio zote mpaka luninga.
Naam.
Ni wewe tu, DSTV au Netflix.
Naam. Nafikiri pia ndugu msikilizaji unayetusikia kupitia redio, umeisikia hii habari.
Nimesikia habari.
Basi na hata ndugu mtazamaji unayetizama habari hii kupitia simu yako ya mkononi, ningekuomba uwashe TV yako.
Na kativi kangu kana waka kuzima.
Naomba utumie hako hako ndugu mpenzi mtazamaji na uache ubahili. Naomba nimkaribishe mtangazaji mwenzangu kwa habari za kimichezo. Karibu.
Nataka niongee waambie watege sikio and wasikize kile nacho speak very carefully.
Wanakusikiliza, ongea.
Habari jamani, muna habari gani?
Jamani, sasa tutashinda tu tunasalimia watazamaji. Habari za kiuchumi, karibu.
Habari yo. Habari, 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 habari yo. Habari yo.
Soma habari, acha mbwembwe. Hao wanaoingia hapo ni wakina nani na wanataka nini?
Waandishi wa habari na wanataka habari.
Wewe umewajibuje?
Mimi sina habari.
Funga mlango sasa. Nyie kama hamwezi kusoma habari, ndugu mpenzi mtazamaji, habari zote nitazisoma mwenyewe. Naanza na utabiri wa hali ya hewa. Huu ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo. Mikoa ya kusini na kanda ya ziwa hakutakuwa na upepo wa aina yoyote ile
zaidi ya joto, mvua na jua.
Yes. Hivyo tunategemea upepo kuvuma katika pwani ya Afrika Mashariki isipokuwa jijini Dar es Salaam, kwa sababu hali ya hewa ya Dar es Salaam haijawahi kueleweka. Kwa mfano, siku ya jana upepo ulivuma mkali sana, lakini leo
pepo umechange na mambo yote bomba.
Yes. Hivyo wataalamu wa hali ya hewa wametabiri kwamba itanyesha mvua kubwa jijini Dar es Salaam kwa siku ya kesho. Na kama unabisha, Yes, hewa itakayokuwepo ni
ona mawingu.
joto baridi
itakayotokana na mvua kali. Hivyo mnashauriwa kutuma message kwa wapenzi wenu mapema, kwa sababu mamlaka ya hali ya hewa kama hali ya hewa wanasema
haiwezi kuzuia mvua, wacha inyeshe.
Naam. Na katika michezo, mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji amekamilisha ahadi yake aliyoipatia Simba Sports Club kwa kuipatia pesa taslim za Kitanzania shilingi We, 30 bilioni mchezo.
30 bilioni.
Ameipatia klabu ya Simba bilioni 20. Na hii ni baada ya kuona mashabiki wa Yanga kila kukicha
ni mitusi tu kwa Instagram,
na kila anapoingia mtandao wa Twitter
ni kukicha vijembe, dharau maneno,
akaamua kuzima chokochoko kwa kutimiza ahadi yake. Lakini vile vile msemaji aliyepita wa Simba Sports Club Haji Manara ameondoka katika klabu hiyo, huku sababu ikielezwa kuwa
kipato hakikidhi mahitaji,
na ndiyo sababu kuu ya yeye kutoka katika klabu hiyo. Na vyanzo vyetu vya habari vinadai kwamba Haji Manara alikuwa analipwa 700,000 kila mwezi. Ndiyo maana yake.
Na mpaka sasa ameshikilia rekodi ya kuwa msemaji mwenye kelele anayelipwa mshahara mdogo Afrika Mashariki na Kati.
Huruma.
Na kila Mtanzania kwa sasa amekuwa akimshauri Haji Manara.
Punguza kelele baba, kelele, acha kelele bwana, kelele.
Naam. Na katika habari za kitaifa, kupitia janga la korona, Rais Samia Suluhu amezindua utolewaji wa chanjo ya korona nchini iliyopelekea viongozi wengi kujitokeza katika utolewaji wa chanjo, na hivyo nchi nzima sasa ni Naam.
mwenda kuchanja.
Lakini mbali na janga la korona, kumekuwa na ongezeko la majanga ya moto ambayo wapenzi kwa wapenzi wamekuwa wanachomana. Na mpaka sasa jeshi la polisi limeshikilia wasanii zaidi ya 6 ambao wanaonekana wameshinikiza vitendo hivyo, ikiwemo Diamond Platnumz ambaye yeye alisema
washa penzi kama moto,
na akaona haitoshi akaongeza kwa kusema
sasa washa, washa moto, washa, washa,
huku Nandy the African Princess akisema
Nanda kibiriti ni washa moto, baba leta ukuni.
Hii ikapelekea mahusiano mengi badala ya kupamba moto yakaanza kuwashiana moto.
Dawa ya moto ni moto.
Na wasanii hao wameshikiliwa na jeshi la polisi. Lakini waziri wa nishati na madini ametoa wito kwa wanaume wote wa Tanzania, utakapomuona mpenzi wako yupo na dumu la petroli, mwambie akuache haraka sana.
Unapita na dumu la petroli, hebu niache.
Naam. Na katika habari za sasa mbona mmezima kila kitu? Ngoja kwanza niwape habari za
Atazileta tu habari zenu miladiayo.
Sasa habari inaishia hapa. Sawa. Una rekodi au haurekodi hapa? Basi ndugu mpenzi mtazamaji, aliyefungua mlango ni muoneshe aliyefungua mlango huyo anaitwa Sunshine. Huyo ni director Sunshine. Anaona aibu. Acha kuona aibu wewe mtoto wa kiume wewe. Wati mtazimtizameni ni mweusi tinted giza. Yes, amekuja kuingia lakini bahati nzuri nimeshamaliza kushoot. Yeah, hana jambo yani kama hivi unavyoona.
Yaani
Wesh. Tuna rekodi.
sio unashukuru.
Lakini yule pale ni
Yaani wewe umenipigia sana simu nije, lakini
yule ni director Alvin. Yes, yule ndo aliyekuwa ananishoot. Kama unavyoona pale anamalizia kufunga funga vitu. Yeye ni kama Godfather. Si umecheki mwili ule. Godfather mtupu. Lakini aliyepo chomo. Aliyepo nyuma ya kamera hapo anaitwa Mesud Chedero. Yes. Mnataka kumuona huyo? Huyu hapa, huyu hapa, huyu. Achia sasa niwaoneshe. Huyu. Mnamuona huyo katoka nje.
kwa mwanangu unajisikiaje unaporekodi watu mtu wako?
Ninaporekodi watu kama ninavyokurekodi wewe hivi. Sio Watanzania wakuone, watakuona wapi?
Mimi mzuri kwenye kamera. Mimi mzuri kwenye kamera. Wewe unanionaje dadako?
Jamani, bila hii light tulioifunga hapa.
Dadako vipi unanipa unipi?
Huyu ni mweusi, huyu ni tinted.
Uswege.
Ngoja niwaoneshe kwa ukaribu zaidi. Mmeona hii?
Barakoa bwana unanishikashika na corona wewe.
Hiyo ndo rangi yake. Director Alvin, say thanks, say something.
Hi.
Yeah.